Leo ni Jumapili Februari 27, siku kubwa kabisa Tanzania. Tunafahamu kwamba wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa klabu ya Simba itakuwa inashuka dimbani kupambana dhidi ya RS Berkane huko Stade de Berkane katika dimba hilo nchini Morocco. Na kwa hapa nyumbani klabu ya soka ya Yanga Afrika vinara kwenye ligi kuu ya NBC watakuwa pia na mechi ya ligi kuu wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hapa nataka kusoma vichwa vya habari zile ambazo zimepewa uzito wa juu katika magazeti ya michezo Jumapili ya leo, na tuweze pia kuzungumza na wadau wawili watatu ambao wako hapa ili kuweza kufahamu hisia zao juu ya kile ambacho kimeandikwa na kuelekea michezo hii miwili mikubwa katika siku ya leo, ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Yes, acha tupitie sasa kile ambacho kimeandikwa hapa. Bana, gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa ambayo imepewa uzito wa juu inaonyesha, imeandikwa Simba kanyaga twende, mastaa mzuka umepanda, wapewa mbinu za kijanja. Gazeti la Mwanaspoti, habari picha, wanaonekana nyota kadhaa wa Simba hapa akiwemo Shomari Kapombe ambaye ana bao moja, lakini pia ana assist katika michuano ya kimataifa. Na habari nyingine nasema show kama kawa kwa Mkapa anaumia mtu, Nabi Baraza Tambo kibao, Mayele Saido wapania. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Wako wadau ambao wanapitia pitia hapa magazeti ya leo, nao tutawasikia matumaini yao kuelekea mechi hii ya siku ya leo. Tuanze na kichwa cha habari ambacho kimepewa uzito kwenye gazeti la Mwanaspoti, Simba kanyaga twende, mastaa mzuka umepanda, wapewa mbinu za kijanja. Bana brother, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Uko fresh?
Niko poa.
Mwanaspoti wanasema Simba kanyaga twende, leo anacheza dhidi ya RS Berkane. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Unaamini kweli leo itakuwa kanyaga twende mbele ya RS Berkane?
200%.
Nini kinakupa jeuri hiyo?
Kinachonipa jeuri ni wachezaji wangu. Kwa kwanza timu ipo kwenye form, iko vizuri. Wachezaji wanajiamini kwa matokeo waliyopata ndani ya siku kadhaa, mechi walizocheza ndani na nje. Kwa hiyo sina shaka na hilo yani. Kutokana na wachezaji wenyewe wanajiamini na sisi tuna vijana. Vijana wana ujuzi, wana uwezo. Na sisi tumechukua wachezaji mataifa tofauti tofauti, yani ina maana tuna wachezaji wenye viwango vizuri, wanauelewa, wanajielewa. Kwa hiyo ni ushindi si kwetu kama kawaida tu yani.
RS Berkane hao wameshawahi kuchukua ubingwa 2020 wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo mnakwenda kukutana na miongoni mwa timu ambazo malengo yake ni kuchukua ubingwa. Hilo halikutishi wewe kama mwanamsimbazi?
Sisi tulikutana na Al Ahly iliyochukua ubingwa wa UEFA. Sawa, tumekutana nao na tuliwafunga na wanatujua kama sisi wakina nani.
Lakini kule ni ugenini.
Haina shida. Kwani AS Vita tulimfunga wapi na Yesa ishakuwa bingwa? AS Vita tulimfunga nyumbani kwake na tukaja tukampiga huko goli 3, goli 4. Kwa hiyo si hatuwezi kumwogopa Berkane kwa sababu ni timu ya kawaida tu. Kwa sababu yule yenyewe aliyemfunga alifungwa goli 3 kule na huyu sisi tumemfunga goli 3 aliyemfunga yeye. Hatuwezi kumwogopa sisi. Sisi tuna timu.
Mna timu nzuri. Unaamini leo mnashinda ngapi?
Kwa sababu ni ugenini lazima ukae kwa kujilinda, unaweza kupata goli 1. Hata tukipata goli 2 tutamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sana sana sisi tunaweka asilimia goli 1 kwa sababu tuko ugenini.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa, kuna mzee mwingine yuko hapa pia ameagiza gazeti la Mwanaspoti. Mzee, heshima yako.
Na safi vipi?
Heri. Safi. Gazeti la Mwanaspoti bwana, Yanga wameguswa pale, show kama kawa kwa Mkapa anaumia mtu, Nabi Baraza, Tambo kibao, Mayele Saido wapania.
Kuna Yanga
Leo mnacheza na Kagera, mnashinda leo?
tunashinda kama kawaida.
Nini kinakupa jeuri mzee wangu?
Nani mawili
Nini kinakupa jeuri?
yani licha ya Yanga sasa hivi haishikiki, ndio nakwambia.
Ashikiki?
Hakuna
Mchezaji gani wewe pale Yanga unaamini?
nani Jangwani.
Mchezaji gani ambaye anakufanya upate hiyo jeuri?
Mayele ni saka hatari sana, akina Bangala wote hatari
Kwa leo unaamini Kagera anakaa kwa Mkapa?
kabisa, anakaa
Lakini Simba wanawakilisha nchi kule Morocco, wanashinda leo.
sawa, lakini ubingwa tunachukua mwaka huu.
Mwakani ajiandae, tunachona ubingwa.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa bwana brother, mambo vipi?
Yo yo.
Uko fresh?
Yes.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama tu.
Mnyama. Leo mnacheza na RS Berkane kule Morocco. Ushindi upo?
Sisi ni watu wa kutekeleza tu, nadhani unaelewa. Kwa hiyo lazima tuwapige tu mbili basi zinawatosha.
Lakini wana kikosi kizuri na wana matokeo mazuri pia, licha ya kuwa mechi iliyopita walipoteza mabao matatu. Haudhani hii wataingia leo kama mbogo aliyojeruhiwa na ikawa hatari kwa Simba?
Kwa sababu sisi tunajiamini, watu wa kujiamini, tuna confidence umeona. Kwa hiyo tukishaingia pale uwanjani lazima tuwapige mbili, ndio ninachoamini mimi.
Nani nani anaweka kambani leo?
Hawawezi kutuangusha.
Nani nani unaamini wanaenda kuweka mabao kambani?
Viungo wetu wazuri tu wale. Lazima wapige mpira fresh.
Hawa jamaa wameshaikuwa mabingwa, sio mbali, 2020 tu, miaka miwili imepita. Leo mnakutana nao kwenye ardhi yao ya nyumbani. Nadhani inaweza kuwa ni shughuli rahisi.
Game gumu lakini ila matokeo kama unavyoelewa kuna hasi na chanya. Lakini kwa upande wetu tuliojipa sisi tumejipa 100% kwetu sisi Simba. Kwa sababu tunajiamini kutokana na nini? Viungo tuliokuwa nao, wachezaji tuliokuwa nao wanajiweza.
Wao Mwanaspoti wanasema mastaa mzuka umepanda na wamepewa mbinu za kijanja. Unahisi mbinu gani ambazo Simba watakuwa wamepewa kuwakabili Berkane?
Ujanja tu, ni ujanja ujanja tu.
Ujanja ujanja.
Kwa yeye kupeana pasi nini? Kikubwa kupeana pasi.
Bana, shukrani sana.
Haya, poa poa.
Poa. Bana, pia tuko na wadau wengine wanapitia hapa taarifa za magazeti. Habari yako?
Habari yangu mzuri, mambo vipi?
Safi. Wewe shabiki wa timu gani?
Mi da Yanga Afrika.
Yanga Afrika bana, gazeti la Mwanaspoti wanasema show show kama kawaida. Mayele Saido wamepania. Leo mnacheza dhidi ya Kagera Sugar, Benjamin Mkapa. Anatoka Kagera leo?
Kagere maumie leo. Kagera ataumia tu leo Kagera.
Anaumia ngapi?
Atapigwa mbili kama kawaida yetu. Atapigi nyingi sana, mbili moja zinawatosha yani. Yeah.
Unaamini mko tayari kuwakabili Kagera? Maana yake huwa wanapania wale.
Kutokana mwaka huu tuko vizuri, hiyo ni ukweli. Umeona, kwa hiyo kile timu itakuwa mbele yetu yani, lazima tumwadhibu. Umeona, tumepambana, tumejiandaa kwa timu mzuri ili kuwapa furaha, kutupa sisi furaha mashabiki wao. Kwa hiyo leo tutashinda tu.
Lakini pale Mwanaspoti wanaongezea kuhusu Simba. Wanasema Simba kanyaga twende. Leo wana mechi dhidi ya Berkane, wanawakilisha nchi. Unadhani wanakwenda kushinda?
Mimi kama ni Yanga, umeona, siwezi kuwabeza Simba. Umeona, kwa sababu watu nchi. Wakati mwingine watu waache ushabiki. Simba kwa upande wa mechi za kimataifa wanajiandaa vizuri. Kwa hiyo hata mimi napenda wafanye vizuri kwa sababu wakifanya vizuri wanaipa sifa nchi yetu. Umeona? Ila kama sisi Yanga tutawasapoti kwa jinsi tunavyowasapoti. Lakini unajua ndani ya ushabiki wa Simba na Yanga kuna vitu fulani. Lakini kama sisi wana sports tushacheza mpira hata kwa level ya chini, lakini kwa kufikia kwa level hii lazima tuonge mkono tu. Umeona? Kwa sababu mimi natamani Simba wafanye vizuri, hata ikiwezekana wafike mbali zaidi ili iwe changamoto kwa sisi Yanga vile vile kwa msimu ujao pia.
Shukrani sana.
Hamna shida.
Bwana brother, vipi? Heshima yako mzee.
Salama sana.
Wema?
Kwema kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani? Simba, Yanga?
Yanga.
Yanga. Yanga leo mna mechi dhidi ya Kagera Sugar. Mnaenda kuwapiga kwa Mkapa?
Hilo halina shaka kabisa. Halina shaka.
Wewe wachezaji gani ambao ukiwaona wako ndani pale unajua Kagera achomoki?
Kwanza Fiston Mayele.
Mayele. Anatetema.
Samtete.
Anatetemaje Mayele? Na Feisal.
Na Feisal Salum Toto.
Na unavyokiona kikosi chenu cha Yanga Afrika, Kagera mara kadhaa wamekuwa wana uwezo wa kupata matokeo hata nje ya uwanja wao. Na wameshafanya hilo hata mbele ya watani zenu Simba. Kuna kipindi watu walikwenda mpaka FIFA na nini kwa sababu ya Kagera. Hawakutishi wewe kukutana nao?
Sio kwa msimu huu. Kwa msimu huu Yanga iko vizuri sana. Vizuri sana. Tunataka tucheze kama vile na Arsenal kwa msimu huu. Yanga alivyokuwa vizuri, naam kabisa.
Kwa msimu huu?
Kwa msimu huu Yanga iko vizuri sana. Sana.
Unataka kukutana na kina?
Na Arsenal.
Bana Simba lakini leo pia anacheza kule ugenini na RS Berkane. Unaamini watani wenu watakwenda kuwakilisha nchi vizuri huko au una hofu?
Hapana. Kwa Simba kwa mechi za kimataifa kidogo inacheza vizuri, lakini kwa matokeo ya leo naona zaidi sare.
Haya, zaidi sare.
Zaidi sare.
Lakini moyoni unawatakia kila laheri au ndio vile?
Kila laheri nawatakia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, yupo brother pia mwingine hapa yuko anapitia pitia magazeti. Bwana brother, mambo vipi?
Fresh rafiki yangu. Mambo Niko vizuri.
Uko vizuri? Wewe shabiki wa timu gani?
Wewe mwananchi?
Ni mwananchi.
Bwana, Yanga leo mnacheza dhidi ya Kagera.
Ndio.
Wanatoka?
Kama kawaida.
Eh?
Kama kawaida watoke.
Hawatoki.
Lazima tuwakalishi mbili.
Mmekuwa wa moto msimu huu. Hivi wewe ukiona ule umoto wenu unahisi siri ya mafanikio ni nini?
Ni kujiamini kwa wachezaji na uongozi wetu sasa hivi uko vizuri, umejipanga, tumechoka.
Mmechoka na maisha ya bila mataji. Kumbe anachosha eh?
Anachosha sana. Si hatufurahii.
Eh.
Kwa sasa hivi mingi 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 mingi.
Maana miaka minne mingi. Na maisha haya mjazoea.
Hatujazoea, tumezoea furaha. Kwa hiyo ndio maana viongozi wakaamua sasa leo tujitoe, wamejitolea kuchukua wachezaji wazuri. Si unaona mwenyewe wako vizuri. Kila anayeingia yuko vizuri, anayetoka vizuri, anayeingia vizuri.
Yaani anaingia bora, yani anaingia bora aliyekuwa ndani. Eh?
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Kagera leo watoki. Wanajua.
Na wao wenyewe wanajua.
Wanajua. Tushapiga mmoja kule kwao. Kwa hiyo na leo tena tunapiga mbili.
Mtani wenu Simba naye yuko uwanjani leo. Anacheza na Berkane huko, yuko anapanda ndege huko, mara amelala Uturuki, mara wapi. Mtani wenu mnyama leo anashinda leo.
Wale si sisi tunamwombea ashinde.
Eh?
Tunamwombea ashinde.
Naona mimi anashinda.
Atashinda. Kwa hiyo kwa nguvu za Mungu atashinda.
Na unaukubali mziki wa Simba ule kimataifa.
Wako vizuri, hawako vibaya sana, wako vizuri. Wajitahidi tu.
Shukrani sana bro.
Hamna shida.
Sawa, wako wadau wengine pia hapa anaendelea kupiga nao story na wao wanapitia pitia vichwa vya magazeti ya michezo. Tutawasikia wawili watatu. Heshima yako mzee.
Bahari vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Mnyama. Leo mnacheza na Berkane leo, mnatoka kule Morocco.
Anakufa mapema tu.
Eh?
Mapema tu.
Yaani Berkane kwao anakufa mapema.
Mapema tu.
Ah. We nini ambacho kinakuaminisha kwamba Berkane anakufa mapema?
Unajua kocha wetu sisi ana akili sana. Pablo ana akili sana.
Anapiga ile soka la Kimadrid. Kwa Berkane wenyewe haliwezi.
Haliwezi.
Wewe kwa namna ambavyo umewasikia Berkane na kuwasikia wanavyozungumzwa na kuwaona, unaamini Simba anaweza kupata matokeo kule ukiweka kofia ya ushabiki pembeni kidogo?
Anaweza akapata ushabiki kwa sababu ukichukulia ile timu tuliocheza nayo tukatoa nayo sare, ilipata bao 3 kwao. Umeona? Ilipata bao 3 kwao. Kwa hiyo sisi kupata matokeo pale kitu cha kawaida.
Hamna hofu wala nini?
Hatuna hofu wala nini.
Bana, shukrani sana.
Haya sana.
Sawa, bwana brother, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Poa.
Naona umekula uzi wa Man U. Kibongo bongo shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Leo mnacheza na Berkane, mnaenda kushinda kule ugenini?
Kule sisi tunashinda bila wasiwasi yani.
Mnashinda ngapi?
Kule kuanzia goli 1 kwenda mbele.
Ah.
Tuna uhakika tunachukua pointi 3.
Lakini wale jamaa wako vizuri.
Jamaa wako vizuri, sisi tuko vizuri zaidi.
Hamko vizuri zaidi yao.
Sisi tuko vizuri zaidi yao.
Maki ukiangalia wenyewe wanasema wameshawahi kuchukua ubingwa hapa karibuni 2020. Simba haijawahi kuchukua taji. Kama jamaa wako juu yenu hivi.
Sawa, hiyo haijalishi kwa sababu sio mara ya kwanza kumfunga. Tushachukua pointi, tushamfunga karibu mara 4. Pointi 3 tushachukua kwake sana. Kwa hiyo haijalishi yani.
Shukrani sana.
Asante.
Ba brother, ni aje?
Safi kaka, kwema.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mi Simba Sports Club.
Leo mnacheza na Berkane Morocco kule. Berkane huyo hapa huyo anatoka?
Ndio, tunamfahamu, tunaifahamu timu vizuri, yule kocha tunafahamu vizuri, tumeshakutana naye zaidi ya mara mbili mara tatu na tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwa siku ya leo.
Kwa leo Berkane anapasuka pale pale kwao.
Bila shaka yani, kimoja tu kinatutosha. Tunarudi nyumbani.
Kimoja.
Kimoja tu cha nguruwe hicho.
Bana, shukrani sana.
Yani wewe usio na wasiwasi yani.
Pamoja sana.
Mia mia.
Haina noma.
Mia mia.
Haya. Bana, sawa, tumesikia pia jamaa anakuambia kimoja tu Berkane anatulia na mambo yanakwenda vizuri. Bana, hivyo ndio habari ama zile habari ambazo zimeandikwa kwa wino mzito, kwa kuwekewa msisitizo, habari ambayo inahusu Simba Sports ambao wanawakilisha nchi leo kule nchini Morocco, lakini vile vile klabu ya soka ya Yanga Afrika ambayo leo inacheza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam katika mwendelezo wa NBC Premier League. Unaweza ukatuambia pia unaamini nani anakwenda kupata matokeo kwenye mechi hii zikiwahusisha miamba wa soka la Tanzania kutokea maeneo ya mawasiliano hapa Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo the champion boy.
Endelea kusubscribe, kaa karibu na sisi, unapata vyote vilivyo bora.
Oh, in! Wow.